Ruangwa oye! Ruangwa kuchere! Kazi na utu. Asanteni sana. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Ndugu Kassim Majaliwa, mjumbe wa Kamati Kuu na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu mliopo nasi, waratibu wetu wa Kanda ya Kusini, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi, kamati za siasa mkoa na wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ngazi zote, ndugu Kaspar Mmuya, mgombea ubunge wa jimbo la Ruangwa, kinitambue uwepo wa ndugu Fadhili Liwaka, mgombea ubunge wa jimbo la Nachingwea, wagombea wote wa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Lindi, machifu, ndugu wananchi, CCM oye! Ndugu zangu, niruhusu niungane na wengine kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa tena hapa Ruangwa. Nimepita barabarani, sijaingia vichochoroni, lakini Ruangwa ninayoijua si oye. Ninawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kutupokea. Amesema mahaba ni nini? Ni mapenzi makubwa, mapenzi makubwa kwa chama chenu, mapenzi makubwa. Inasema kabisa Ruangwa imeshazima zote, imewasha. Nawashukuru sana ndugu zangu. Nimekuwa leo, jana nimeingia Mtwara, leo nilikuwa naendelea pia Mtwara, lakini sikumaliza, nikasema ngoja niingie Lindi kwa jiografia ilivyokuwa. Lakini Lindi nikasema naanza kwa mdogo wangu Kassim Majaliwa, naanza Ruangwa. Nikiri kwamba nimefurahi sana kuja hapa Ruangwa, nyumbani kwa mdogo wangu, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana Ruangwa kwa kumchagua Kassim Majaliwa kuwa mbunge wenu kwa miaka 15. Kassim Majaliwa huyu amefanya kazi ya kuwa waziri mkuu kwa miaka 10. Yaliyosemwa hapa kwamba yametekelezwa kipindi kilichopita na nyuma zaidi ni kazi yake, kwani alikuwa ndio msimamizi wa shughuli za serikali. Kwa hiyo mlitupa msaidizi mzuri sana sana. Asanteni wana Ruangwa. Wana Ruangwa, shukrani yangu ya pili ni kwamba mmefanya kazi nzuri sana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kazi ya madiwani na nyinyi wenyewe wananchi kutekeleza miradi yote iliyokuja, hata ile yenye wakandarasi bado ni kazi yenu, kwa sababu mmewapa nafasi wakandarasi wafanye kazi zao. Mmetoa maeneo wakandarasi wafanye kazi za maendeleo. Kwa hiyo wana Ruangwa, asanteni sana. Kwa hiyo ninapowashukuru ninyi, ninamshukuru sana yeye mwenyewe ndugu yangu Kassim Majaliwa kwa ushirikiano wake, kujituma kwake, uzalendo wake wakati wote tukifanya kazi pamoja, lakini pia wakati wote akiwa mbunge wa jimbo hili. Yanayosemwa leo ni jitihada zake, ni nguvu yake, ni msukumo wake, na ndio maana Ruangwa leo imekuwa hivi ilivyo. Ahadi yangu kwenu katika kuutambua na kuuthamini mchango wa ndugu yangu Kassim Majaliwa, ameacha kuwa waziri mkuu, ameacha kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa. Anaendelea kuwa msaidizi makini na muhimu katika serikali yetu. Hiyo ndio ahadi yangu kwenu. Ruangwa oye! Ruangwa kuchere! Ndugu zangu, mambo yote yaliyofanyika Ruangwa yamesemwa: afya, elimu, maji, umeme, kilimo, barabara, yote yamesemwa. Lakini maendeleo ni hatua, ni mwendelezo, na ndio maana yakaitwa maendeleo, kwamba yanafanywa na yanaendelea. Ni waahidi tutaendelea. Tunajua pamoja na yote yaliyofanyika, bado Ruangwa kuna maeneo ya kipaumbele ambayo bado yanahitaji kufanyiwa kazi. Na kwa sababu watoto wetu wanakuwa watu wazima, mahitaji yanaongezeka. Ni waahidi tutaendelea kufanya kazi kwenye sekta zote za maendeleo ya jamii ili Ruangwa iendelee zaidi. Mmesema hapa kwenye afya kwa mfano, kuna vituo vya afya 8 vipya vimejengwa. Nikaa namuuliza Waziri Mkuu, mnakata ngapi? Akanambia 20 na nikajua bado kazi ipo. Kwa hiyo bado tunakuja kujenga vituo vya afya, bado tunakuja kujenga zahanati, tutakuja kujenga shule za msingi na sekondari. Tutahakikisha miradi yote ya maji iliyopo inayotekelezwa inakamilika ili kila mwana Ruangwa apate maji safi na salama. Tunakwenda kumaliza kuunga umeme kwenye vitongoji ili umeme ule ukatumike majumbani, ukatumike kulinda usalama wa wilaya, lakini ukatumike kuzalisha, kwa sababu tumetanguliza umeme wa kutosha ili tuje kuweka kongani za viwanda. Kwa hiyo Ruangwa inakuwa, viwanda vinakuwa, vinakuja kwa nguvu. Sekta ya madini Ruangwa inakuwa, na utahitajika umeme ili kurahisisha uchimbaji wake na kukuza uzalishaji wake. Kwa hiyo niwaahidi kwamba kazi bado ipo na kazi tunakuja kuifanya. Ndugu zangu, naelewa katika maeneo ya vijiji vya Makanjiro, Mandawa, Narung'ombe, Bwemkuru na Nambilanje kuna tatizo la wanyama waharibifu kuingia kwenye mashamba. Hili tunalielewa vyema, na mkiwakuta wale wanyama waambieni dawa yao iko jikoni. Hifadhi tunazipenda, wanyama wetu tunawapenda, lakini lazima tuwalinde na tuwazuie kwenye hifadhi zao wasiende kuharibu mashamba ya wakulima. Kwa serikali nalielewa hilo na tunachukua hatua kadhaa kuhakikisha wanyama wale hawaendi kwenye mashamba ya watu. Ndugu wananchi, niwapongeze wana Ruangwa kwa kupata uwanja mkubwa na mzuri wa michezo, uwanja wa Majaliwa. Uwanja huu ni chachu ya maendeleo kwa vijana na unachangia kuibua vipaji kama ulivyoibua vipaji vya timu ya Namungo, na hakika itaibua vipaji vingine zaidi. Namungo oye! Kwa hiyo nawapongeza kwa kupata uwanja. CCM tunaamini kwamba michezo pia ni fursa nyingine ya ajira, lakini ajira ya kuajiriwa na ajira binafsi, na serikali yenu imekuwa mstari wa mbele kuunga mkono jitihada hizi kwenye michezo yetu. Aliposimama mratibu wa kampeni Lela, alikuwa anamtania mwenziwe, na hii ndiyo kazi ninayoipata kwenye kamati kuu. Akiweko Lela na Majaliwa, Yanga na Simba inahamia ndani ya kamati kuu.
Kwa hiyo tunatambua michezo ni furaha, michezo ni kutaniana, ni kujengeana imani. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kujenga uwanja huu na kuifanya Ruangwa iwe na sehemu nzuri ya kufanya michezo yao. Ndugu zangu wana Ruangwa, langu mimi ni pongezi kwenu kwa maendeleo makubwa, kwa kazi kubwa mnayoifanya kuzalisha mazao ya biashara, lakini pia mazao ya chakula ambayo sasa hivi yote yamekuwa mazao ya biashara. Tutaendelea serikali kuwashika mkono kwenye ruzuku za mbolea na pembejeo ili muweze kuzalisha zaidi. Lakini kubwa zaidi, tutaendelea kuhangaika kutafuta masoko na bei kubwa zaidi katika mazao yetu. Hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu. Sasa ndugu zangu, mwaka 2023 nilipokuja kufanya ziara ya kikazi Lindi na nikapita hapa Ruangwa, Waziri Mkuu aliniambia, wewe usije huku kuomba kura, huku mambo yote safi. Lakini pia mmemsikia mwenyekiti wa mkoa anasema tulimwambia Kassim amwambie asije huku, mambo yote safi. Lakini ndugu zangu, ungwana, unapotaka jambo, unapoomba jambo, lazima ndugu zako wakuone, uende upige goti, uwaombe kwa heshima na taadhima. Na ndio maana nimekuja. Sio kwamba siwaamini wana Ruangwa, najua Ruangwa mimi ni nyumbani, lakini nikasema nije tuonane, niombe mbele yenu. Na sasa nataka mniruhusu nifanye kazi hiyo ya kuomba kura. Kazi na utu. Aya, naomba wabunge waje hapa niwakabidhi ilani ya uchaguzi. Tawakabidhi vitabu viwili, ilani kubwa ya kitaifa na kitabu kidogo kinahusu Lindi peke yake. Kwa ukitaka kujua Lindi tutafanya nini miaka 5 ijayo, kile kitabu kidogo kina kila yatakayofanywa kwa kila wilaya ndani ya mkoa huu wa Lindi. Lindi oye! Aya, naomba mnaruhusu nitoe ilani alafu nije niombe kura.
Ilani zinazotolewa ni mkataba wa wananchi pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5. Hivyo kila mbunge atapewa ilani yake na wagombea wa udiwani wamepewa ilani ndogo ambazo wamezinyoosha juu kwenu wapiga kura. Mwende mkawachague tarehe 29 ya mwezi wa 10, na tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi kupiga kura, tusiache kupiga kura. Oktoba twende tukatiki. Dr. Samia oye! Wana Ruangwa oye!